Swahili Pacome, Pacome, Pacome.
Pacome.
Do you think do you think
So you and Pacome, who is
Say hi to wananchi.
Swahili good, Swahili.
Say hi to wananchi.
But speak in English. Si Pacome, Pacome.
Mtazamaji wa Carrymastory TV, Jonas Mkude huyo akiwa amevalia kininja kabisa akiwa anawasili hapa katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa ndege, ukiwa anatokea kule katika nchi ya Ethiopia kupiga dhidi ya CBE. Lakini ukiangalia huyo ni moja ya benchi la ufundi ambaye naye akiwa anatokea kule nchini Ethiopia kupiga dhidi ya CBE. Benchi la ufundi likiwa linaendelea kuingia mmoja badala ya mwingine. Ushindi ni goli moja tu, goli la Prince Mpumelelo Dube likiwa limewaweka wananchi kifua mbele leo hii. Wakiwa wanaendelea, huyo ni Ibrahim Bacca Kopro huyo pamoja na Shekhani, hao wote ni Zanzibar Finest. Ukiangalia kijana mdogo kabisa Shekhani Ibrahim akiwa anawasili hapa pamoja na Kopro Ibrahim Bacca. Tukasikie machache ambayo yeye ameyapata kutoka kule katika nchi ya Ethiopia. Tukamsikie Kopro anatuambia nini zaidi.
Nini kwenye mchezo wa pili?
Tarajia mazuri, tuko nyumbani na mimi mashabiki wetu watajitokeza.
Ndio.
Lakini tarajia mazuri. Ndio kitu muhimu.
Kwa kweli binafsi kutoka pale nyumbani Amaan Stadium inazidi kuongezea morali, sio?
Na ni jambo kubwa, ni jambo ambalo mwenyewe nimefarijika, kwa hiyo itakuwa better.
Itakuwa better zaidi.
Msimu huu mnaingia
Pacome Peodoh Zouzoua akiwa anawasili hapa katika uwanja huu. Ukiangalia Pacome ni fundi wa mpira kweli kweli, akiwa anawasili kule kukiwasha dhidi ya CBE. Mchezo unaofuata ni mchezo dhidi yao, lakini ukiwa unafanyika kule Amani Zanzibar. Ukiangalia wachezaji mbalimbali walikuwa wanatoka hapa, Boka Shedrack huyu anakimbia kuanzia mwanzo wa uwanja mpaka mwisho wa uwanja, wote wakiwa wanatoka kuwakilisha kule nchini Ethiopia. Otos Baleke akiwa naye ameshawasili hapa katika uwanja huu wa kimataifa kutoka kukipiga dhidi ya CBE. Point tatu muhimu, goli moja, lakini kumbuka tu Jean Otos Baleke yeye alianzia benchi kutokana na Prince Mpumelelo Dube, yeye kwanza katika kikosi cha kwanza. Baleke akiwa anazungumza na baadhi ya waandishi wa habari kwa jinsi gani ugumu gani ambao ameupata kule nchini Ethiopia. Lakini pia ukiangalia ni mzoefu wa michuano hii na anahakikishia wananchi kwamba safari hii group stage washaingia kibabe kutokana na performance ambayo wameanza kuionyesha, watakuja kumpiga tena Muethiopia hapa katika uwanja wa Amani kule nchini Zanzibar. Huyo ni Yao Jeshi akiwa pamoja na Pacome Zouzoua. Hawa ni marafiki kweli kweli, wanapanga mizigo yao kwa ajili ya kurudi katika kambi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuata wa mzunguko wa pili. Lakini pia Kibwana Shomari akiwa anakula picha na baadhi ya mashabiki ambao wako hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa. Huyo ni Chachi Boy Maxi Mpia Nzengeli naye akiwa amefika hapa, lakini pia tunaona akiwa na furaha kwelikweli kutokana na matokeo ambayo ameyapata kule dhidi ya CBE. Matokeo yao yakiwa yameonyesha mwanga ya kile kitu ambacho wanaelekea kukifanya katika msimu huu. Bwana wananchi usiwakatie tamaa, wananchi wameanza ligi ya mabingwa kwa uzuri. Huyo ni Clement Mzize, huyo kinda wa Young African striker hatari kwelikweli, ambaye ofa nyingi zimekuja ndani ya Young African, lakini hawajataka kumwachia kutokana na performance ambayo ameionyesha Yao Kouassi Attohoula Jeshi. Amepoa kabisa akiwa anatokea kule, anazungumza na baadhi ya waandishi wa habari kile ambacho amekutana nacho kule, experience ambayo ameipata katika michuano hii au katika nchi ile ya Ethiopia. Anakuambia bado ana kibarua kigumu kweli kweli, akiwa anagomea hapa kuzungumza, lakini hayo yote ni kuchagiza tu ambapo ametokea. Huyo ni golikipa Young African DG Diarra pamoja na Pacome Zouzoua akiwa wanawasili hapa, golikipa DG. Kikosi cha wananchi ambacho kimewasili hapa kimeonyesha kuwa na furaha kweli kweli kutokana na matokeo ambayo wameyapata, japokuwa mtandaoni inasemekana kwamba wapo, japokuwa wameshinda, lakini katika upande wao hawana furaha kutokana na yale matokeo ambayo wameyapata. Kikosi kimewasili hapa salama kuelekea kule Uptown katika makao makuu ya Young African Kigamboni, lakini pia maandalizi ya mchezo wa duru ya pili dhidi ya hao hao CBE wakiwa wanafuata hapa, mchezo ambao utafanyika katika viwanja vile vya Amaan Complex kule Zanzibar. Ukiangalia wananchi wana furaha na wana amani. Kwa hiyo tukamsikilize kocha ambaye tunakwenda kumsikia yapi maoni yake.
So the target here and then the qualification.
So this explain tactical how the game is yesterday.
I expected that would be difficult for us. You know, as I said before, we didn't prepare well the game. The pitch is really no good pitch for to play professional football, and the altitude, I didn't expect a very great performance. But the most important is, I say, is 180 minutes. We need to make the first 90 minutes good. I'm not so happy with the performance because we missed a lot of chances. We should finish the qualification almost there. But I cannot explain. Don't ask me what happened. I cannot explain why we're missing so many chances so easily, so easily. It's unbelievable.
Okay, so this is why we didn't see the good football because of the pitch.
No, it's a lot of reasons because, you know, 14 players, national team, there are human beings.
Okay.
Eh? They are not, they traveling a lot, they come in tired, no focus. The altitude as well is a little bit complicated for to give intensity. But for the pitch, yes, of course, it's different. But I not blame the pitches. I think I told you before, I expected no good performance because always the after FIFA date is happen like that. The player coming with another mentality, focus with the African Cup of Nations, and after coming here, don't forget we have 14 players in national team. It's not easy to prepare the game. We need to recover and try to put mentally good the players. It's not prepare well the game.
So you can expect something big in Amaan Stadium, Zanzibar.
No, no big, something better. I expect something better, yeah.
Something better.
Better, yeah, too much better. No, it's 3 points, but because we missing 7-8 chances, we should score at least 30, 40%.
Okay, thank you.
Outside. So the boy
So ahead to the next game in Zanzibar, Amaan Stadium. What can you expect from Zanzibar people?
the more important is Tanzania. You don't go to play maybe Chapati or Mwanza. You are home or you have to play.
So the hope is high now, like toward the group stage after one goal.
The team is always positive.
Okay.
So even yesterday, the team maybe they do there, they will come with this positive. So the team they are positive because they win 1-0. But it's not finished. They have 19 minutes more to finish the job.
Yeah. So what is your call to Wananchi? The game is in.
Just thank you to continue to support the team.
Okay, thank you. Good luck.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.